Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, risalatuna alyawm, barua yetu ya leo itazungumza kuhusu kinga ya Muislamu, kujikinga Muislamu na maradhi mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, kwa mukhtasar, Muislamu haruhusiwi kufanya kinga za ushirikina kama kuvaa hirizi au kutundika, kuweka matalasimu kwenye maduka au majumbani au hata kwenda kwa wachawi ili tu wa kuhifadhi na mambo mbalimbali. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupatia mambo lao tutayafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia hifadhi dhidi ya uchawi na mazingaombwe na maradhi mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni vyema zaidi kutumia aya za Qur'ani na dua alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili kuweza kujikinga na uchawi wa aina yoyote ile au maradhi mbalimbali. Baadhi ya dua ambazo wenye ilmu, wenye khibra na uzoefu wametupatia ni surati Al-Fatiha, ambao sura hii imechukua namba moja. Unaisoma surati hii Al-Fatiha mara moja, kisha unaingia surati Al-Baqara aya ya kwanza unaisoma mpaka aya ya 5, kisha unachukua aya 255 unaisoma mpaka aya 257, kisha baada hapo unachukua aya 284 mpaka 286. Hiyo ni Baqara peke yake. Vile vile namba 3 ni surati Al-Imran, ambayo hii ni sura ya 3, unachukua aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Na jambo la nne, kusema dua hii, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbu al-arshi al-azim. Utaisoma dua hii mara 7. Namba 5, surati Al-Kafirun, ambayo ni sura 109, hii utaisoma utakapojaliwa. Na surati Ikhlas ni sura 112, utaisoma mara tatu tatu. Namba 7, surati Al-Falaq ambayo ni sura 113, utaisoma sura hii mara tatu. Kisha namba 8, surati An-Nas ambayo ni sura ya 114 ya mwisho, utaisoma mara tatu. Namba 9, kuwa na mpangilio wa kusoma Qur'ani kila siku. Unajitahidi ewe Muislamu uwe na mpangilio wa kusoma Qur'ani kila siku, kwani ni dua na kinga kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni aya unazofaa kuzisoma asubuhi na jioni. Ama kuhusu dua ambazo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni kinga, ni kama dua zifuatazo. Dua ya kwanza, dua ya kutoka nyumbani, ambayo akaipokea an Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapotoka nyumbani kwake anasema, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billahi, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu ninayemtegemea Allah na hakuna uwezo wala nguvu isipokuwa kwa Allah. Anaambiwa mtu kama huyo baada ya kusoma dua hii, Ameongozwa na umelindwa na umeokolewa na sheitani. Wakati huo humkingia, yani hizo dua hii humkingia na maradhi mbalimbali. Dua vile vile, ndugu zangu Waislamu, ni dua ya kuingia chooni. Hii dua ambayo inamlinda mwenye kuisoma wakati yuko faragha yeye na mashaitani chooni, wasiwe ni wenye kumdhuru. Anapoingia mmoja wetu chooni, anatakiwa aseme kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi wal khaba'ith, yani ewe Allah, mimi najilinda kwako kutokana na mashaitani wanaume na wanawake vile vile. Dua nyingine ndugu zangu Waislamu ni dua zipo nyingi, ni zile nyiradi za asubuhi, nyiradi ya dua za wakati wa jua linachomoza, mpaka nyiradi nyingine za dua za wakati wa jioni, na hata nyiradi za dua za kabla hujalala. Tatu, asubuhi kuna nyiradi zake unaweza ukaingia popote ukazisoma, na jioni kabla jua kuzama, na vile vile kabla hujalala. Insha Allah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawfiqihi, basi hutopata na maradhi na shida na uchawi na hasad yoyote, kwani Allah yeye mwenyewe ameshakiri na kusema kwamba Qur'ani shifa, ni kinga, lima fi sudur, ni kinga yako. Kwa hivyo Allah yuko na wewe biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lamu ahkam.